Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni jukumu letu kuhakikisha tunakuhabarisha, lakini pia kukujulisha matukio mbalimbali yanayojitokeza katika nchi hii ama nje ya mipaka ya Tanzania. Instagram na Facebook page yetu jina ni Hatua TV. Hivi karibuni, muda si mrefu hapa, nilikuletea ujumbe mrefu sana wa Mange Kimambi akiwasema vibaya mno wasanii wa kike ambao kwa namna moja ama nyingine waliungana pamoja katika kutengeneza wimbo ambao ni wa hamasa kwa wanawake. Tafahamu tena ni wiki ya siku ya wanawake duniani, so maadhimisho hii wiki nzima ni ya kwao. Wamekuwa wakitamba na matukio tofauti tofauti, haflas mbalimbali na mambo kadha wa kadha wamekuwa wakiyafanya kuelekea kilele cha siku yao hii muhimu na mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake wote duniani. Sasa Mange Kimambi, jambo ambalo lilizungumza ni kuwasema sana wanawake kwamba ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawana ile nguvu ya kuwasemea wananchi. Wao kama wasanii ni wamegeuka kuwa mapuppets wa serikali, ni watu ambao hawana jambo lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine mwananchi anaweza kanufaika nalo. Sasa baada ya maneno mengi sana, na tunafahamu katika kitu ambacho kimekuwa na story kubwa katika mitandao ya kijamii kwa muda sasa, ilikuwa ni watu kuwaweka kwenye bato kati ya Nandy pamoja na Zuchu. Hapa namzungumzia CEO wa recording label ya The African Princess, lakini pia na Malkia kutoka pale WCB kwa maana ya Zuhura ama ZUCHU. So hawa ni watu ambao wamekuwa wakizungumzwa ama wamekuwa wakiwekwa katika msuguano hivi kwamba ni watu ambao wana tofauti kidogo, ni watu ambao hawako sawa, lakini pia wana beef and a lot of things. Tunashuhudia kipindi fulani Nandy alilia sana bana baada ya watangazaji wa kituo cha Wasafi kumzungumzia vibaya, huku yeye akiamini kwamba ni kama ilikuwa ni njia ama amekuwa akifight sana akipambana kwa namna anavyoweza, ila kumekuwa na njia nyingi za kumdondosha kwa mujibu wa kila alichokuwa akikiamini yeye. Lakini baada ya hayo yote kuenea, haikumaanisha kwamba Wasafi waliacha kuendelea kufanya kazi zao ama walimchukia Nandy kama ilivyokuwa. Ni misunderstanding na wale walikuwa katika kazi yao na bado wakaendelea kufanya walioyafanya. Sasa Nandy pamoja na ZUCHU wamekuwa kwenye jukwaa moja na wanapiga story na wanaonekana wakiwa fresh kabisa katika huo mkusanyiko ama muunganiko wa hao wanawake ambao walikuwa wameandaa kibao kimoja matata kabisa kwa ajili ya wanawake. Mange yeye ameuita ule ni upumbavu kwa sababu hakuna namna yoyote wasanii wanaweza kaungana kuisupport ama kuisemea zile kero za jamii yao ama kuizungumzia jamii yao husika, bali wanaungana katika mambo ya kiserikali. Sasa bwana ZUCHU pamoja na Nandy wameamua kumpuuzia Mange Kimambi na kumjibu kwa vitendo zaidi. Hapa ni sawa na mtu anakuambia dada, pole sana kwa sababu umetukosa. Leo mapema kabisa ZUCHU akatupia picha zake nzuri kabisa zikiwa akiwa amevalia nguo alizokuwa amezivaa jana katika tukio husika, na moja kati ya kitu ambacho amekiandika anasema ilikuwa ni siku njema sana na yenye mafanikio makubwa. Nichukue nafasi hii kumshukuru dada yetu kipenzi Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kuandika wimbo wetu uliozinduliwa leo, Moto, unaitwa Moto huo wimbo. So ina maana mwandishi alikuwa ni ZUCHU. Anasema lakini pia nimshukuru kwa dhati kaka yangu Mbosso kwa kushirikiana nasi vizuri katika uandishi na kukamilisha wimbo huu. Wimbo huu ni wa kwetu sisi wanawake wote, naamini tumemgusa kila mtu na kutokana na ujumbe mzuri ulioimbwa humo na waimbaji nguli kutoka Tanzania. Moto utapatikana mapema kabisa katika platform zote ambazo zitawekwa hapo. So akaweka hivyo na ni ujumbe ambao aliuandika. Kumekuwa na comments kibao sana. Akiwa Baba Levo akasema nimejifungia kufanya mziki Zanzibar kwa miezi 5 kwa ajili yako. So hii ni it means kwamba anaendelea kuungana na ZUCHU katika kile kifungo alichopewa Zanzibar, na kama ufahamu, tunafahamu kabisa kwamba Baraza la Sanaa Sensa filamu na utamaduni la Zanzibar limemfungia msanii ZUCHU ambaye ni msanii wa Bongo Flava kabisa, Zuhura Othman bin Sud ambaye kwa namna moja ama nyingine amefungiwa kuendesha shughuli zake zote za kisanaa visiwani Zanzibar, ikiwa ni pamoja pia kupigwa marufuku radio na television zote za Zanzibar kupiga nyimbo zake kwa miezi 6. Utakuja kugundua hii si adhabu ndogo, kufungiwa katika kila eneo ndani ya miezi 6. Lakini pia imeelezwa mapema kabisa kwamba ZUCHU wakati akitumbuiza katika moja kati ya show yake iliyofanyika huko Zanzibar, alitumia lugha ambayo imetafsiriwa kama ni matusi na ambayo haikuwa rafiki kabisa. Wakati katibu mtendaji wa baraza kule wa Abdullah Adam, yeye alisema kabisa kwamba ZUCHU pia atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa baraza na aandike barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatafanya tena kosa kama hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Iwapo atafanya hivyo, zuio lake litaendelea kwa muda usiojulikana, kwa maana ya kwamba alikuwa na adhabu kubwa kabisa ya kwamba ikitokea akarudia tena kufanya kosa kama alilolifanya, basi kwa Zanzibar anaweza akafungiwa kwa kipindi kisichojulikana. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa ZUCHU. NANDY na yeye mwenyewe akaposti moja kati ya video ambayo inaonyesha yeye pamoja na African Princess wenzie akiwa na Yami. Ameandika kwamba Samia Queens, akaweka alama ya kipepeo na akasema wimbo maalum kwa ajili ya wanawake wote wapambanaji. Mheshimiwa Jokate Mwegelo, hongera sana wanawake washoka, tuko pamoja. Na akasema wimbo wote uko kwa akaunti za UWT Taifa, kwa maana upo katika akaunti za Umoja wa Wanawake Tanzania, ambazo hii ni akaunti rasmi kwa ajili yao. Kuna watu kama kawaida, kwa mfano Zailisa anasema kama unamkubali NANDY gonga likes hapa na fanya kitu ambacho kinaeleweka. Lakini pia wengine wanasema yaani wasanii wa Tanzania hamna kazi, kutwa kusifia serikali wakati huku mtaani maisha ni magumu. Lakini hawa sasa, kwa nini nasema wameamua kumjibu kwa vitendo zaidi na kwa akili Mange Kimambi? Ni kwa sababu wote kwenye maelezo yao ama wote kwenye jumbe zao wameandika wazi kabisa kwamba huu ni wimbo mahususi kwa ajili ya wanawake wote Tanzania na si kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali ni kwa ajili ya wanawake wote. Sasa hapa nadhani nitakuwa nimeeleweka kile nilichokuwa nikisema pale awali kwamba hii ngoma sawa, tunaweza tukawalaumu kwa sababu hawako front kumzungumzia mwananchi, lakini si wote, kwa sababu kuna jitihada za baadhi ya wasanii ambao tumeona wakionyesha juhudi, lakini pia wakionyesha moyo kabisa wa namna ya kuwazungumzia wananchi, isipokuwa wananchi wao wenyewe pia na wao wamekuwa wakiwaangusha kupita kawaida kupitia kufikia hatua na wao wenyewe wamekuwa wakijikatia tamaa. So ni moja kati ya kitu ambacho nimeona nikuletea wazi kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kuona kina NANDY watasema nini, akina ZUCHU watasema nini mara baada ya ujumbe mzito kabisa ambao aliuweka ama ameuandika Mange Kimambi kuhusiana na wasanii wetu wa Tanzania. Maoni yako ni yapi? Acha comment, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu Hatua TV iko na sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.